Sasa bwana, na issue ambayo nataka nikwambie ni kwamba Nandy yeye bwana ameonyesha moyo wa upendo kwa kijana Marik aliyekutana naye kwenye moja ya kituo cha mafuta akiwa amelala na mayai yake, na akaposti video ile akiwa pamoja naye na kuahidi kumsaidia mtaji pamoja na geto lake ili aanze maisha. Utakumbuka Marik alikuwa anauza mayai yake, lakini akamuelezea historia yake, kwa maana alimuelezea Nandy historia yake, jinsi ambavyo yeye anaishi na maisha yake yalivyo. Sasa ahadi hiyo na imetimia baada ya Nandy kushare video kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha tayari amempangishia chumba kijana huyo na kumpatia mtaji wa kuuza mayai kama alivyomwahidi hapo awali. Nandy ameposti video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, jamani, mnamkumbuka Marik amepata geto la kuanzia maisha. Mungu amsimamie jamani, mkimuona huko njiani mmuungishe mayai yake. Nandy amezungumza hayo kwenye video ambayo imeonekana kuwavutia watu wengi sana kwa kuonesha moyo wa utu na upendo. Msikilize hapa Nandy in case ulimiss.
Jamani, mnamkumbuka Marik? Huyo hapa.
Wala hawai. Unafanya mambo kwa wakati na kuamini.
Sasa tumeweza kufanikisha kumpatia geto lake swafi kabisa, aanze maisha na mtaji wake.
Yale machungu hayakuja kunitoa uhai, yalikuja kunipa imani ya kukuamini.
Unataka kumuona? Guys, let's go. Tena jamani, mnaona mtaa wa Marik anaishi kishua.
Nitakushukuru kama ni leo,
Marik,
nitakushukuru kama nikikosa kesho.
wacha we. Niambie ndugu yangu, niko tayari. Unaona aibu ya nini? Amka bwana.
Sasa sina aibu.
Uko poa? Fresh kabisa. Maisha yanaendaje? Mdogo mdogo. Umependa room yako? Uko safi kabisa. Umepapenda? Haya, basi sisi tunakutakia kila la heri. Amina wa Tanzania watakufurahia na wapiganaji wenzio, vijana wenzio wanaona kama hii kwamba inawezekana, si ndio? Kuchakarika. Jamani, hapa ndo kwa Marik, kapata sehemu yake mwenyewe, kikabati Marik kashapata sehemu yake, mtaji wake anao, yuko vizuri. Tumesambaza upendo na upendo umemfikia Marik. Mungu akubariki mwana. Wewe bado mdogo, uwe makini. Geto liwe la kulala tu hili. Bye mwana.
Alright, sasa hiko ndicho ambacho amekizungumza na Nandy kwenye hiyo video ambayo ameishare yeye mwenyewe, lakini nikwambie tu kwamba Nandy ameendelea kuishi sambamba na wimbo wake mpya unaoitwa Asante. So ni wimbo ambao unasisitiza kutoa shukrani kwa Mungu kwa chochote hata kama ni kidogo. Na Nandy kusema kweli amemsisitiza Malik kwamba awe makini, yani kuwa kijana mwenye heshima na ajikite kupambania maisha. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa ajili ya kutimiza malengo yake ambayo anatamani yatimie kama ambavyo alimueleza Nandy kwenye ile video ambayo aliposti wiki chache zilizopita, kwa maana mapema sana mwezi wa pili ulipoingia pale kama kwenye tarehe 3 ama 2 hivi kama nitakuwa sikosei. So Nandy alishare hiyo video. Kwa hiyo ameonyesha moyo wa kusaidia watu wengine. Utakumbuka pia Nandy alifanya surprise ambayo kila mtu hakutarajia kama Nandy angeifanya, kwa maana ya kile ambacho alikifanya kwa kumtembelea jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa ni mlemavu. Yule alikuwa anaimba wimbo wa Nandy kuonesha ni kwa kiasi gani ambavyo pia wimbo wake umemgusa. Hapa namzungumzia Paul Samuel ambaye Nandy kupitia ukurasa wake pia alionekana akifika maeneo ambayo Samuel yupo kutokana na kile ambacho alikifanya, na ikaonesha ni kwa kiasi gani ambavyo Nandy amekuwa ni msanii ambaye anajitoa sana kuwatembelea mashabiki wake popote pale walipo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho naweza kusema asante Baba kwa kila kitu, kwa maana ya wimbo ambao unazungumzia ni wimbo wa Nandy, sehemu ya mashairi ambayo yanapatikana kwenye wimbo huo. Tayari wimbo huu umeshakusanya takriban watazamaji Zaidi ya milioni 2 pale YouTube ya kwake Nandy. Kwa hiyo sio mbaya pia na wewe ukienda na kuangalia hiki ambacho mimi nakueleza kwa hivi sasa.